Kama vile nimesikia kelele, sijui ni masikio yangu tu.
Mama, mama,
Gift. Unawezaje kupishana na mtu na hata umsalimii? Au mimi na wewe tunalingana?
We kaka vipi? Kwani salamu ni lazima? Alafu we ni nani unayeniita hadi jina?
Ah. Unataka kunifahamu alafu unapita hunisemeshi. Watu wengine bwana.
Hata hivyo sio lazima.
Subiri. Wewe ni msichana mrembo. Kama ungeusikiliza moyo wako, ungefurahia maisha na sio kumsikiliza mama yako, anakupoteza.
Sijakuelewa. Unamaanisha nini?
Hujanielewa eh? Basi subiri, muda ukifika utanielewa.
Lakini leo kila nikipiga hatua mbele, kuna nguvu zinazonivuta nyuma gizani. Najiuliza kosa langu ni lipi mama? Mbona furaha yangu imekuwa mzigo kwako? Kila
Hansi? Wow. Wow, mpenzi wangu, kumbe usharudi kutoka mjini. Natumaini sasa umekuja kutimiza ahadi yako ya kunioa.
Wewe niache. Unaongea nini mbele yangu? Wewe ni nani? Na ni nani aliyeahidi kukuoa? Umechanganyikiwa au?
Hansi, ni mimi Judy mpenzi wako, maana umenisahau.
Dada, sikujui na wala sijawahi kukuona. Kwa hiyo unanipotezea muda wangu. Ninaomba uniache niondoke zangu.
Hivi kweli unijui? Ukumbuke hata ile siku unaenda mjini nilikusindikiza hadi stendi.
Unategemea unaweza ukanipata kwa uongo wako huo wa kuunga super glue? Dada, mimi sio wa ovyo. Alafu mwili wangu sio wa kila mtu. Wewe nitakuharibu, unijui. Ala.
Hansi! Hansi! Nimekataa wanaume wengi kwa ajili yako na maisha yangu.
Nilidhani tutadumu milele.
Sote. Ndio umefanya nini sasa? Kwa hiyo umeshindwa kutekeleza kile ambacho ulikuwa umekwenda kufanya kwa sababu ya uoga wako.
Yule mama unamjua kabisa ni hatari. Angeniua. Hapo alikuwa amekaa pale nje, mimi ningefanyaje sasa?
Sote. Asinge kufanya kitu chochote kile kwa sababu mimi nilikuwa nimesha seti mpango wote. Sasa ona, unaona kufanya kazi inazidi kuwa ndefu. Sasa mambo gani?
King Dia, tafadhali naomba unisamehe kwa sababu nimeshindwa kabisa kutekeleza kile ulichonielekeza, lakini ninakuomba unipatie nafasi ya mwisho hiyo. Ninakuahidi nitafanya kadiri ya maelekezo yako, sitakuangusha kabisa.
Sote unazingua. Nafasi haiji mara mbili. Utalikosa penzi lako, shauri yako. Kama watu watoa maelekezo watu. Changanya kichwa bro.
Najua, lakini angalia nafasi nyingine unipatie, na imani sitaichezea na kuahidi. Yaani hapa koo inawaka moto kwanza. Hebu ngoja nipoze na maji.
Unakuwa muoga, mtoto kiume kwa muoga soti. Nafasi zinatokea ni chache sana, unakuja kufanya masiara. Ah.
Eliudi! Eliudi! Eliudi, na nisubiri.
Hivi unataka nini wewe? Sishakataa kabisa kuongozana na wewe.
Mimi sitaki kukaa nyumbani peke yangu, naogopa. Kwa hiyo ni lazima twende wote.
Uongozane na nani? Wewe ukai kuniletea majanga. Ni juzi tu tumeongozana, ghafla ukapotea. Wewe usiniletee matatizo yako mimi hapa.
Eliudi, kwani kile kilichotokea nilisababisha mimi? Hata mimi sielewi.
Ndio hivyo umeshanitisha. Hata hivyo naelekea kwa shangazi mara moja, sitakawia kurudi. Kwa wewe naomba urudi nyumbani.
Eliudi, mimi sitaki, mimi nataka twende wote.
Wewe nimesema nenda nyumbani.
Nataka.
Wanasema wivu ni moto unaunguza moyo, labda ndiyo sababu pendo
Natumai umevutiwa na mazingira vile yanavyoonekana katika uzuri wake. Ni kwa namna tu inapendeza, na ukizingatia mimi nina muda nimetoka katika kijiji hiki, lakini bado nayakumbuka mazingira haya. Sijui wewe umeonaje?
Kwa kweli nimefurahi sana na sijui nilikuwa wapi. Natamani tungekutana kabla, nadhani ningeenjoy zaidi.
Hapana, hujachelewa. Unajua kila kitu kinakuja kwa wakati wake mwafaka. Na pengine huu ndio wakati wetu sahihi wa kuwa pamoja. Kuna maeneo mengi tofauti mazuri katika kijiji hiki, na tukibahatika kupata fursa zaidi nitakupeleka ukaone. Na imani hautojuta kuwa na mimi. Waja wanapenda kusema kwamba mimi ndio sukari yao. Yeah.
Kweli?
Yeah, of course.
Nitafurahi sana.
Kwani wewe unaonaje? Penzi letu nilichukue kutoka sayari hii nilipeleke sayari nyingine. Sasa mimi ndo sitokufikisha nyumbani kwa sababu nina kazi na nimeacha nyumbani, natakiwa nikaifanye. Wakati mwingine tutaonana kipenzi. Sawa? Cheka.
Hapana bwana, mimi naogopa kwenda peke yangu.
Baby. Nyumbani si hapo tu. Nenda, utakuwa salama tu. Nakumbuka kipenzi, nishakwambia popote uwapo nipo. I love you baby.
Sawa mpenzi, lakini nitakumisi.
Oh, me too baby. Let's go baby. Darling, take care.
Sawa.
Oh baby, मैं तुमसे प्यार करता हूँ, moyo wangu umejaa wewe.
Mwanangu wewe, kuzurura tu ndo kuzurura, kufanya kazi mpaka mimi mama yako nachukua jukumu la kufagia mwenyewe. Hivi wewe mwanangu Gift, nikwambieje kila siku?
Ah, mama umeshaanza na wewe. Alafu kuna mtu nilikutana naye akaniambia kuwa unanipoteza. Na sijui unanipoteza vipi.
Huyo mtu ni mtu gani? Unamfahamu?
Hapana mama, nilikutana naye tu njiani akanieleza. Alafu inaonekana ni mgeni.
Hakuna kingine cha kueleza zaidi ya hicho?
Eti mimi ni msichana mrembo, kama ningeusikiza moyo wangu ningefurahia.
Huyu ni mpumbavu gani anayetaka kuingilia mambo yetu? Itakuwa anijui. Sasa ngoja nitamkomesha.
Mama mchawi, mama mchawi.
Amaka, mbona tunakurupushana haraka haraka?
Malkia wa Olinga Masua, tafadhali nakuomba unifanye malkia ajaye.
Mbona utaratibu unafahamika, wewe na wenzako si mnafahamu?
Ni kweli kabisa Malkia, lakini siko tayari kumuona Amenya akikichukua kiti hiki. Ninakihitaji kwa nguvu yoyote.
Kumbuka Amenya ndo mteule.
Ni sawa, lakini naweza nikamdhibiti.
Sawa, mizimu ya Olinga Masua inamkubali mtu anayejiamini.
Shoga zangu niwaambie kitu. Juzi nilikuwa natembea barabarani nikakutana na mbaba akanitongoza. Mbaba mwenyewe ni mchafu afu mzee. Akaniambia anataka anioe. Nikamwambia mimi siwezi. Kwa nini? Nikamwambia hivyo ni mkubwa, mimi bado mdogo. Akaniambia atanipa kila kitu, mimi nikasema siwezi. Kwanza baba mwenyewe mchafu. Hey,
Gift, samani. Naomba kuongea na wewe.
Rafiki zangu, tangulieni, nitawakuta kisimani.
Sawa, tunaanza taratibu, utatukuta njiani.
Gift, hivi wewe kwenye kijiji unajikuta nani? Unajiona piskali kuwazidi wote. Unaringa na sijui unaringia nini?
Ndera, hivi hauna kazi ya kufanya? Kwa muda unaotumia kuniambia maneno yako ya kipuuzi, ungeutumia kwenda kulijenga taifa, pengine ungesaidia Tanzania kunyanyuka kiuchumi.
Wewe jikuta mtu wa ushauri mzuri, lakini siku si nyingi majibu ya swali langu utayatoa.
Utajua mwenyewe, na niache niende. Hata kama ndo sijui kuchagua, nimwache Hansi nikuchague wewe kweli?
Oh. Kwa hiyo mimi sio mwanaume?
Sijui. Kwani wewe unajionaje?
Mama mchawi, mama mchawi.
Sawa. Lakini muda si mrefu mnaenda kujikaanga kwa mafuta yenu.
Na nikicheka, mama mchawi, mama mchawi, mbona unavunja ndoto nilizojenga? Nilitaka tu baraka zako mama.
Wewe ni nani unaingilia mipango ya watu?
Nikuulize wewe unayevamia safari za watu. Wanawake wenzako wako huko wanajishughulisha na mambo yao. Wewe unahangaika tu na madera yako ya kichawi hapo. Mama, shida nini?
Ama kweli we mtoto huna adabu. Yaani mimi naongea na wewe unaongea. Panya mdogo wewe. Unacheza na Amenya, mlisi wa kiti cha mizimu ya Olinga Masua.
Mama wewe naona unatafuta pa kufia.
Sasa ngoja nikuonyeshe.